Jaji mstaafu Joseph Warioba amesema kilichotokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka 2019 na ule mkuu wa mwaka 2020 haikupangwa bali ilikuwa ajali.
Tunayazungumza haya kwa sababu ilitokea ajali 2019 2020. Mimi naona ilikuwa ajali kwa sababu haikuwa katika utaratibu wa kawaida wa mchakato ya uchaguzi. 2019 kila uchaguzi una dosari. Hakuna uchaguzi ambao unaweza kupita bila dosari. Lakini mawakala wamesambaratishwa wengi tu kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Na hata upigaji kura wenyewe na kuhesabu kura ilikuwa matatizo. Halikuwa jambo la kawaida. Sasa hivi nadhani ugomvi mkubwa sasa, je, wale waliosimamia uchaguzi 2019 na 2020 ndio wataendelea kusimamia? Wanaaminika? Ndio swala linaloulizwa.
Ametoa kauli hiyo leo Septemba 19, 2024 jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa kituo cha demokrasia TCD kilichowakutanisha wadau kujadili tathmini ya hali ya demokrasia nchini. Mkutano huo unafanyika huku taifa likitarajia kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24 mwaka huu, kisha uchaguzi mkuu mwaka ujao. Warioba ambaye ndiye mgeni rasmi katika mkutano huo amesema tangu mwaka 1994 hadi 2014 uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa ukisimamiwa na serikali na kulikuwa na dosari za hapa na pale, lakini kwa ujumla ulikuwa huru na haki.
Sasa mimi najiuliza, ukichukua kwa mfano serikali za mitaa, serikali za mitaa tangu wakati wa chama kimoja mpaka tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa unasimamiwa na serikali. Mwaka 94 ulisimamiwa na serikali, 99, 2004, 2009, 2014, mara tano tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa ukisimamiwa na serikali. Kulikuwa na dosari hapa na pale, lakini kwa ujumla ulikuwa haki na huru. Na katika kipindi kile hata vyama vya upinzani viliweza kushika vijiji, vilipata wajumbe, tulikuwa tunafanyia. Then inakuja 2019 inabadilika kabisa. Mwisho najikuta kama tumerudi kwenye mfumo wa chama kimoja.